Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kampuni ya G4S inayojishughulisha na shughuli za ulinzi leo imekabidhi baiskeli 4 za walemavu katika shule ya msingi Gilbert Lutihinda, lengo likiwa ni kurudisha sehemu ya faida katika jamii. Akizungumza wakati wa kukabidhi baiskeli hizo zenye thamani ya shilingi milioni 2.5, afisa rasilimali watu wa kampuni hiyo Imelda Rutebinga anasema.
Siku ya leo tumepata nafasi ya kwenda shuleni pale na kuanza kwa kuwapatia wheelchairs 4 zenye thamani ya milioni 2.5 hela ya Kitanzania, na tuna utaratibu wa kurudisha kidogo katika jamii kwa njia mbalimbali, na tumekuwa tukifanya hivi kwa miaka mingi kwa njia ya michezo mashuleni, kwa maana introduction ya mchezo wa rugby. Tumekuwa tukipanda miti, tumekuwa tukifanya mambo ya usalama barabarani, lakini mwaka huu kwa kipekee kabisa tumeanza uhusiano na shule ya Gilman Lutihinda.
Amesema wanachokifanya kwa sasa ni mpango endelevu unaolenga kuisaidia jamii kuondokana na changamoto mbalimbali.
Tulichokianza leo ni mpango endelevu ambao tulianza katika mashindano yetu ya fainali za mchezo wa rugby katika shule za msingi, na itakuwa ni project endelevu kwa maana ya kuendeleza uhusiano wa kuwasaidia watoto haswa wale wa Gilman Lutihinda wenye mahitaji maalum. Tunarudisha kwenye jamii kwa njia mbalimbali, na tumeweza kutoa elimu ya mchezo wa rugby katika mikoa mitatu ya Tanzania ikiwemo Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam, na tumeweza kutrain wanafunzi wa shule za msingi wasiopungua 2400.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Andrew Chagama, mbali na kuishukuru kampuni ya G4S, akaitaka jamii kuiga mfano wa utoaji toka katika kampuni hiyo.
Naishukuru sana kampuni ya ulinzi ya G4S kwa kutuletea viti vinne vya watoto wetu wenye ulemavu. Nawashukuru sana kwa msaada huu, wasikomee hapa, tunawakaribisha na watu wengine wajitoe kama walivyojitoa hawa, kwani watoto hawa ni wa kwetu na sisi tunabidi tuwalinde na tuwasaidie katika nyenzo, kwa sababu hali waliokuwa nayo hawakuipenda, bali ni mapenzi tu ya Mungu, na binadamu yoyote anaweza akawa na hali hii. Kwa tunashukuru kwa wema waliojitoa.
Na hapa wazazi wa watoto ambao wamekabidhiwa baiskeli hizo wakaeleza hisia zao.
Namshukuru Mungu sana kwa wale waliojitolea kwa ajili ya kibaskeli hiki, kwa sababu alikuwa haji shule kutokana na kwamba baskeli alikuwa hana. Nilikuwa nambeba mgongoni, hatimaye baadaye nikawa na kodi bodaboda kwa ajili ya kumleta shuleni. Lakini nashukuru kwa sababu nimepata baskeli ya kumletea shuleni. Kwa hiyo kila siku anakuja shuleni. Hivyo kwa siku ya leo nimepata baskeli kwa ajili itakuwa na support ya kumleta shuleni baskeli hii.
Ilifika mahala unashindwa kumleta mtoto shule kwa sababu unachoka kubeba, lakini kwa kuwa tumepata baskeli itakuwa ni nafuu kwa kumleta mtoto shule, na tunaomba watu wenye uwezo waendelee kutusaidia sisi.
Asante.